I can't. No, please, no!
Up the road, there's a place stuck in time.
What is that?
Stuck. That's where people get into trouble.
Yo, kwenye Movie Check leo kuna Manyundo JR hapa. Cha kufanya usahau kusubscribe, kushare, comment na like, okay? Yeah, leo kwenye Movie Check tuko na movie moja inaitwa Until Dawn. Until Dawn movie imetoka 2025. Yes, ni movie moja la tisha sana, ni bonge moja la survival movie la tisha sana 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 sana. Naposema survival movie ni zile movie ambazo mtu unateseka sana, unateseka sana then unasalia hai, si ndio? Yeah, hii movie ni movie moja nzuri sana, yani movie moja ya akili sana sana sana. Hii movie imetokana na mchezo wa game wa 2015 wa PlayStation. Nafikiri wale wenzangu wa PS tunafahamu sana eh? Tunaelewana hapo. Na movie hii ina game lake kabisa kabisa, ina game lake, na naweza kukupa mifano ya movie kadhaa ambazo zina magame PlayStation, si ndio? Yeah, movie moja ya mfano, movie ya kwanza ni Uncharted. Uncharted ni tunaifahamu bwana. Nyingine inaitwa The Last of Us, nyingine inaitwa Gran Turismo, ni movie fulani hivi ya race, mashindano ya magari. Nyingine inaitwa Twisted Metal, nyingine Minecraft. Minecraft imetoka mwaka huu 2025. Yeah. So leo kwenye Movie Check tuna hiyo movie bwana, inaitwa Until Dawn. Yes. Okay. Story yetu inaanza, kuna kundi la marafiki Carver, Max, Nina, Megan na Abe linasafiri kufuata nyayo za dada wa Carver ambaye anaitwa Melanie. Melanie ni dada yake Carver ambaye alipotea muda mrefu kidogo baada ya kusema anatoka kwenda kupumzisha akili, unajua yale mambo ya vacation nini, kwenda mapumziko, unajua. Yeah, Melanie alipotea baada ya kutoka. Yeah. Sasa baada ya safari ndefu ya marafiki wanne wanasimama kwenye kituo cha mafuta ambako Melanie alituma ujumbe wa mwisho kabisa ambapo ndo alipotea kabisa mazima mazima. Na mhudumu wa kituo hicho Hera, ambaye anaitwa Hera, anawaonya kwa watu hupotea kwenye kituo hicho, yaani hupotea sana kwenye barabara inayoelekea mji wa migodi wa Glory Valley. Mji huo unaitwa Glory Valley. Lakini baada ya majadiliano ya muda kidogo, Carver anakuja na kuambia anafikiri anajua wapi Melanie amepotelea. So ikabidi waanze safari marafiki hao wanne. Baada ya kuanza safari bana, wakiwa njiani, mvua kubwa sana ilianza kunyesha na kuwalazimisha kutafuta hifadhi kwenye nyumba ya wageni. Sasa kwenye nyumba ya wageni hapo ndo shughuli. Baada ya kuzunguka sana kutafuta hifadhi hiyo, wanagundua kuwa mvua hiyo inanyesha eneo linalowazunguka tu. Hiyo hilo liliwashangaza sana sana sana, hata hiyo lingekushangaza yani. Wewe ufike sehemu fulani ukute mvua inanyesha kubwa sana, yani eneo kubwa sana, afu uangalie nyumba moja hivi imezungukwa, labda tuseme yani ni nyumba moja tuseme hivi kubwa, lakini mvua inyeshe eneo hilo, najua labda ingekushangaza sana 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 sana. So baadaye, baada ya kuingia pale usiku, unapoingia ilibidi wasogee kwenye nyumba ile bana. Walipoingia kugonga gonga hodi nini, cha kustaajabisha hakuna mtu aliyewajibu yoyote, yani kumaanisha ile nyumba haina mtu yoyote kabisa. Walichofanya basi iliwalazimu tu kuingia. Baada ya kuingia sasa, Nina ni msichana mmoja mtundu mtundu, yani unajua kwenye kundi la marafiki hawakosekanagi watu kama hao. Yeah. Nina anafika na kufika kwenye sehemu ya reception na kusign kitabu, yani kusign kitabu kile kitabu cha wageni. Yeah. Yeah. Baada ya kila mmoja alienda kwenye sehemu yake. Baada ya kila mmoja kuzunguka zunguka, walikuja kugundua baadaye nyumba hiyo ina chini, yani tuseme ina basement kwa chini, yani nyumba, kuna nyumba zinakuwa na basement kwa chini, nyumba ya ziada nyingine. Yeah, nyumba hiyo bana, yani kwenye basement hiyo walivyoitana baadaye, kuitana kuna basement, kujulishana kuna basement kwa chini, baadaye waliamua kuingia kwenye basement hiyo ba. Hapo ndo shughuli ilipoanzia ndugu yake. Yani katika kosa walilolifanya kuingia hapo, yani kosa ndo lilianzia hapo hapo. Yeah, bana Nina katika pita pita zake. Nina si unajua yule msichana mtukutu mtukutu hivi mtundu mtundu nini, pita pita zake akasikia bana kuna sauti fulani hivi za mchakacho chakacho. Sasa zilimpa hofu kidogo. So Nina alichokifanya ikabidi awashe taa, maana kuwasha kwake taa kwenyewe alikuwa anatetemeka sana, na baada alipowasha taa pale ndo alipoharibu. Kumbe kulikuwa na bwana, kuna jamaa mmoja hivi aliyekuwa amevalia mask, amebeba shoka mkononi, alikuwa ameshamchalanga mmoja ya rafiki zao, na baada ya kumuona yule mtu alipiga kelele sana, kutaka kukimbia yule mtu bana, alimshika na kumshambulia. Jana tukio la kushambuliwa lenyewe ilikuwa la hatari sana, maana Nina alikatwa kiuno kiukweli. Ah, venyewe.
Mimi mwenyewe nilisisimka bana. Baada ya kukatwa kiuno bana, yule mwamba mwenye mask alitokea na kuwashambulia wenzake wengine wote na kuwaua. Baada ya muda kidogo tena, yani movie ilichoshangaza, baada ya muda kidogo tena wanafungua macho. Baada ya kufungua macho, yani ilikuwa kama vile kwenye usingizi fulani hivi. Sio usingizi, lakini wanakufa kweli, then wanafufuliwa. Yani sema unakufa wanafufuka. Huo ulikuwa ni kama usingizi fulani. Baadaye wanajikuta wamerudi tena hai, tena kwenye usiku wa kwanza. Yani ni kama sio kwamba wameenda usiku ya pili, yani siku hiyo ya kwanza, usiku wa kwanza wanajikuta tena upya. Yaani kama game wamefeli, game over, wanaanza upya mwanzo tena. Na kwenye kitabu cha wageni kuna saini mpya na hajulikani mtu aliyesaini kile kitabu ni nani. Kwa hiyo kiliwashangaza sana kile kitu. Na kwenye ubao kulikuwa na ubao mmoja wa picha za watu waliopotea kwenye huo mji. Na baada ya kwenda kuangalia kwenye ule ubao wakuta picha zao zote, picha za marafiki wote waliokuja muda huo, picha zao zimebandikwa pale na hajulikani nani anabandika, nani anafanya hayo yote na nini kinachoendelea pale. Kiukweli kiliwashangaza sana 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 sana. Nina na rafiki yao mmoja Max na Nina walijaribu kutoroka baadaye. Baada ya kutoroka baadaye kutoka kwenye ile mvua bana, wanakutana na mjitu mkubwa sana. Jitu kubwa sana. Ile jitu bana liliwafanya warudi tena kwenye mchezo. Yaani warudi tena nyumbani pale. So ilikuwa ni ngumu sana kutoroka. Yaani ilikuwa ni kama game fulani hivi limewafunga, yani hawataki kuchomoka pale. So kila wanapokufa, yani ilitokea ikawa kama ni mchezo. Kila wanapokufa usiku unaanza upya. Yaani kama game ni game over. Wanaanza upya tena, wanarudishwa. Na vifo vilikuwa vya hatari hatari kweli, yani ni kufa unakufa vibaya kweli yani. Na vifo vilikuwa vingi vya aina tofauti tofauti. Hapa siwezi nikakuelezea kwa vyote maana movie ni ndefu sana. Wewe mwenyewe ukienda kuicheki utaelewa. Vifo vilikuwa vya aina tofauti tofauti, kiachana na hicho kifo cha kukatwa shoka, vifo vilikuwa vya aina tofauti tofauti. So bwana, hii ilikuwa ni bonge moja la movie moja la kutisha la mwaka 2025. Cha kufanya tu wewe, mimi nakupa story kwa uchache. Nenda kalicheki mwenyewe utaniambia. Hii ni Movie Check na ulikuwa na Manyundo JR hapa. Cha kufanya usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube na comment, share, like kwa ajili ya movie zingine nyingi nyingi sana. Wewe mwenyewe utaenjoy. Kuna Manyundo JR hapa na hii ilikuwa ni Movie Check. Thank you for your time.